Wapenzi wa wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Abalkasim Online TV, kwa mapenzi yake Rahmani Azza wa Jal, leo tunakutana tena katika kuzungumza na kuelekezana masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya nyota zetu. Kila siku tunatoa maelezo kwa nini tunazungumzia nyota. Ziko sababu nyingi sana za msingi zinazotupelekea kuweza kuzungumzia hizi nyota zetu. Moja katika sababu hiyo ni watu kujielewa na kujitambua tu, tabia zao, misingi yao, mambo yao, shughuli zao, biashara zao na maisha yao kwa ujumla. Na ndio maana tumeamua kwa makusudi kabisa kuweza kuzungumzia habari ya hizi nyota. Walilahi alhamdu, tumezianza tokea mwezi wa 11, tulianza mwezi wa 11 mpaka wa 12, tukaja wa kwanza mpaka wa pili, tukaja leo tunaingia wa tatu na wa nne. Jana tulimalizia kuzungumzia ya tarehe 20 mwezi wa Januari mpaka tarehe 20 mwezi Februari. Leo insha Allahu taala tutazungumzia tarehe 20 March, tarehe 20 Februari. Kumbe jana tuliishia 20 Februari, tutakiwa leo tuanze 20 Februari mpaka 20, no, 20 Februari tayari tulishaizungumzia katika klipu iliyopita, tulizungumzia ndo tuliruka hii ya kwanza tukazungumzia 20 Februari. Leo tunazungumzia 20 March mpaka 20 April. Tunazungumzia tarehe 20 mwezi March mpaka tarehe 20 mwezi Aprili, kwa maana mwezi wa tatu tarehe 20 mpaka mwezi wa nne tarehe 20. Kama nilivyosema, sina mpango wa kuwaweka sana hapa online TV. Kwa sababu hiyo basi nitakwenda haraka haraka kuelezea nyota hii na anayopatikana, nani kina nani walengwa na wahusika wa nyota hii. Nyota tunaoichambua leo ni nyota ya punda. Nyota tunaoitambua leo ni nyota ya punda. Hawa nyota hii hawa ni kama punda, na utaona hata tabia zao zinafanana na punda katika baadhi ya mambo. Watu wa nyota hii, bismillahir rahmanir rahim. Watu wa nyota hii ni wale ambao waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 ya mwezi wa nne. Kwa wale ambao kwamba hawajui miezi yao ya kuzaliwa, hawajui wamezaliwa mwezi wa ngapi, basi kama herufi yako ya jina inaanza na A, M, Y, wewe pia unahusika katika nyota hii. Kama jina lako linaanzia na herufi A, M, Y, unahusika kwenye nyota hii. Kama hujui umezaliwa mwezi gani, lakini jina lako linaanzia na herufi mojawapo kati ya hizi A au M I au Y, basi wewe ni nyota ya punda. Ndo tafsiri yake, unakwenda kwenye nyota ya punda. Nyota hii ya punda namba yao ya bahati ni namba 9. Namba yao ya bahati ni namba 9, ni namba kubwa mno katika ile babu tibi, milango utabibu, ni namba ya mwisho hii. Kwa hiyo watu hawa ni watu wakubwa sana wanaokaa kwenye namba hii, namba 9. Wakikutwa na balaa hawa, balaa linakuwa kubwa, na wakikutwa na kheri, basi kheri zinakuwa kubwa. Kwa hiyo watu wa nyota hii namba yao ya bahati namba 9. Asili ya nyota hii ni moto. Asili ya nyota hii ni moto katika zile asili nne: moto, upepo, udongo, maji. Sasa hawa asili yao ni moto. Sayari yao ni Mirihi. Sayari yao ni Mirihi. Malaika anayepatikana kwenye sayari hiyo anaitwa Israel, ni malaika muuaji, mtoa roho za watu. Kwanza nyota yenyewe asili yake ni moto.
Malaika wao ni Israel. Habari kubwa, khudami wao, khudami ambao wanatakiwa wamtumie anaitwa Abu Muhrizil Hammar. Abu Muhrizil Hammar, so Ammar, Abu Muhrizil Hammar kwa he, Hammar ndio khudami wao watu wa nyota hii, na ndio khudami wa siku hiyo waliozaliwa. Siku yao ni siku ya Jumanne. Siku yao watu hawa waliozaliwa mwezi Aprili, mwezi Machi 20 mpaka Aprili 20, siku yao ni siku ya Jumanne. Wakiyafanya mambo siku ya Jumanne wanakuwa ni watu ambao wanakuwa ni watu wenye muafaka sana. Watu wengi wanatamani kujua, Abul Qasim, na wewe mwezi wako ni mwezi gani? Mimi pia mwezi wangu ni mwezi huu ambao tunaozungumza, April. Tarehe niliyozaliwa si vibaya kusema, hata ukitaka kwenda kunishughulikia nishughulikie. Birthday yangu mimi ni siku ya tarehe fulani mwezi wa 4, lakini nimo katika hizi tarehe mpaka hapa 20. Tarehe gani sikwambii, lakini hapa hapa 20 mpaka kwenye 20 mwezi wa 4, hapa nyuma hizi tarehe za nyuma kuanzia 20 kurudi chini, mimi nimo pia. Kwa hivyo mwezi wangu pia ni huu mwezi wa 4, ndio mwezi ambao wa birthday yangu mimi. Kwa hivyo nyota yetu ni punda, asili yetu ni moto, namba yetu ni namba 9, ndio namba ya bahati. Malaika anayetawala katika nyota hii anaitwa Israel. Khudami wetu ambao tunamtumia anaitwa Abu Muhrizil Hammar. Kwa watu waliozaliwa mwezi wa 3 na watu waliozaliwa mwezi wa 4, twendeni sambamba, mimi ni mwenzenu na ni muhanga katika hili. Kwa hivyo twendeni sambamba, tujisikilize tabia zetu. Haya, watu hawa waliozaliwa mwezi wa 3 tarehe 20 mpaka mwezi wa 4 tarehe 20, yani March. Watu walivyosikia Abul Qasim yumo katika miezi hii wametega sikio, utadhani nyota inawahusu, kumbe wanataka kujua Abul Qasim ni vipi, mambo yake, tabia zake zikoje. Nataka kujua tabia zangu leo eh? Haya bwana, nitasoma kama andikwa, sitapunguza wala kuongeza kitu chochote. Kama ninavyowasoma wenzangu leo najisoma na mimi mwenyewe. Kwa birthday yangu ni mwezi wa 4. Haya, twende kazi. Waliotamani kujua mwezi wangu ni huo, tarehe hizi za 20 kushuka chini nimo. Kwa hiyo mtaangalia wenyewe yale yanojiri. Rangi ya watu waliozaliwa mwezi huo, watu wa nyota ya punda, rangi zao, watu wa nyota ya punda, rangi zao, watu hawa wanashauriwa kuvaa nguo zenye rangi nyekundu. Wanashauriwa kuvaa nguo zenye rangi nyekundu. Hata kama watakuwa na gari au nyumba au chumba, basi ni vema zaidi vyumba vyao vingekuwa na rangi nyekundu. Ni vema zaidi vitu vyao viwe rangi nyekundu, rangi ya mauaji hiyo, rangi ya umwagaji damu hiyo. Israeli mwenyewe si mnamjua, mwagaji damu, toaji roho. Kwa hiyo hawezi kuwa na rangi nyingine bwana zaidi ya rangi hiyo nyekundu, rangi expensive kabisa. Aha. Haya, rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi kwenye mahusiano, watu hawa wanapendezewa zaidi watumie rangi za kijani, kijani kibichi, rangi ya kijani ya kawaida au kijani kibichi na rangi nyeupe ni rangi zao nzuri. Rangi ya kijani ama kijani kibichi na rangi nyeupe zinawatengenezea mvuto mzuri sana katika maswala ya mapenzi na maswala ya kutazamika. Manukato yao wanatakiwa watumie marashi marashi, udi udi hizi, yani kama perfume ni za luudi, marashi yao marashi ya yani manukato yao ni marashi. Yani watu wao wenye nyota hii wanapendekezwa wanapokuwa wanataka hata kwenda kuoga watumbukize marashi kidogo kwenye maji yao ya kukogea, itawafanya watengenezeke mvuto na nyota yao iendelee kuwa salama siku zote. Naam.
Tabia zao, tunakuja sasa hapo. Tabia za watu wa nyota hii, kwanza ni waangalifu sana. Mashallah, ni watu waangalifu sana, wako makini sana kwenye mambo yao, lakini pia hutumia nguvu kubwa sana katika kuliendea jambo. Jambo lolote wakilitaka wao hutumia nguvu kubwa sana kuliendea jambo. Watu wa nyota hii ni majasiri sana, wana ujasiri wa hali ya juu sana. Watu wa nyota hii ni waaminifu, ukiwaamini ni waaminifu kweli kweli, na wanapenda uhuru pia, hawapendi kubanwabanwa katika mambo yao, na wanapenda kujitegemea. Watu wa nyota hii ya punda waliozaliwa Machi 20 mpaka Aprili 20, wana nyota ya punda, katika tabia zao ni waangalifu sana, hutumia nguvu kubwa sana katika kuliendea jambo, na ni majasiri, waaminifu pia, wanapenda uhuru pia, hawapendi kubanwa banwa kwenye mambo yao, na wanapenda kujitegemea. Yani hawapendi kutegemea mtu, wanapenda kujitegemea wenyewe. Watu hawa ukiwatoa out wala usipate shida. Yani ukiagizia kitu lazima atakuchangia na hela kidogo na yeye kuongezea. Yani wewe umemwalika mahala, umemtoa out, alafu umemnunulia labda chipsi kuku, ukaja kuletewa bajeti yako labda 80,000, basi yeye atakupa hata 40, atakupa hata 20. Hawapendi kuwa tegemezi in totally, kwamba kila kitu ufanye wewe. Mara nyingi watu hawa wenye nyota hii wana tabia hizo. Kwa hivyo usimuone ni mtu hapendi kufadhilika, labda ukafatana naye mahala, huyu bwana huyu mimi nimemwambia nitatoa kila kitu. Ndio nyota zao na ndio tabia zao. Hawapendi kutegemea mtu, wanapenda kujitegemea wenyewe. Kwa hivyo ukiwaalika hawa, ukiwatoa out hawa, ukifanya naye jambo, tegemea kupata msaada wa kushirikiana. Hata wanawake wa nyota hii hawapendi kuwa tegemezi, wanapenda kujituma, wanapenda kufanya shughuli mbalimbali. Ukimwoa mwanamke mwenye nyota hii utakuta hata juisi auze, hata sambusa auze, hata half cake auze. Yani wewe ukiwa ni mtu unayejiweza, unampa kila kitu, still bado nafsi yake inamtuma atafute biashara ya kufanya. Kwa sababu gani? Hawapendi kumtegemea mtu, wanapenda kujitegemea wenyewe. Watu wa nyota hii wako hivyo, hawabebwi wakajiachia, huwa wanabebeka. Kwa hivyo hata ukimfadhili katika jambo, na yeye mwenyewe anaamua kujiongeza. Watu wa nyota hii ndivyo walivyo katika mambo yao. Watu wa nyota hii tabia zao, miongoni mwa tabia zao ni hizo. Watu wa nyota hii ni watu wa vitendo zaidi, ni watu wa kupenda action zaidi, ni watu wa matukio. Wanapendapenda matukio watu hawa, wanapendapenda vitendo vitendo watu hawa, maneno maneno hawamaindi sana. Ukipanga nao jambo anatamani kesho lishafanyika. Ukimwambia nitakufanyia kitu fulani au tutafanya kitu fulani, anatamani kuliona lile jambo lishatokea. Wanapenda vitendo zaidi kuliko maneno mengi zaidi. Kwa hivyo ni watu ambao wanapenda action, tit for tat, piga nipige, fanya tufanye, kuliko kuwa na mazungumzo mengi zaidi. Kwa hivyo ni watu wenye kupenda matendo zaidi kuliko maneno. Kwa ukiwa na mtu wa namna hii ujipange kwamba ni mtu ambaye anapenda vitendo zaidi. Kwa hiyo hawa mara nyingi ukiwaahidi ahadi zisizokuwa na mwelekeo, watu hawa hawakawii kukushusha thamani, kukuona hauna maana, kwa sababu wanapenda vitendo zaidi. Ukimwahidi kitu uwe kile kitu ambacho unaweza kukifanya. Kwa mfano, ukimwahidi nitakuja kesho, huyo mtu anataka aone umekuja kesho. Sasa kama una udhuru wako, utamwambia udhuru, ataupokea, lakini atajisikia unyonge sana, kwa sababu ahadi yako hukuweza kuitimiza. Wao wenyewe wanapenda kutimiza kwa vitendo, kwa hivyo na wao wanapenda kutimiziwa kwa vitendo. Kwa hiyo ni watu wa vitendo zaidi hawa watu. Tunaendelea, eh? Watu wa nyota hii wanashauriwa kuwa na subira zaidi katika mambo yao. Wanashauriwa wasiwe na haraka katika maamuzi ya jambo. Wanapotaka kulifanya jambo wasiwe na haraka. Kheri yao na baraka yao ipo katika kusubiri. Yaani yeye anaweza kukwambia okay, Ngoja tusubiri kitu fulani, ngoja tusubiri kitu fulani bwana. Mara nyingi hawa mambo yao yanaendeshwa katika utukufu walionao, mambo yao yanaendeshwa automatic na Allah zaidi, au yanaendeshwa na nyota yao zaidi. Yaani akitaka kulifanya jambo akikwambia subiri, yeye akikwambia subiri, basi kuwa naye katika subira. Na wao wanashauriwa wawe na subira zaidi katika majambo yao, wawe na subira katika majambo yao. Wanapofanya haraka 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 haraka, wanakuwa wanaharibu sana. Yaani hawa watu wakiwa wanafanya mambo haraka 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 haraka, na nikwambia watu ni wa action, watu wa vitendo. Hii haimaanishi kwamba ni watu wa haraka. Watu wa vitendo wanapenda jambo likisemwa lifanywe, lifanywe kwa vitendo, sio maneno mengi. Lakini hapo hapo wanashauriwa wawe na subira katika mambo yao, wasiwe haraka. Yaani akiliwaza jambo sasa hivi, sio muda huo huo alifanye, anatakiwa alipe muda. Kwa sababu gani? Mara nyingi mambo yao huwa anakuja mazuri baada ya kusubiri, ndo wanapata mambo mazuri zaidi baada ya kufanya subira. Watu wa nyumba hii, watu wa nyota hii hupenda kufikiri sana kabla ya kuamua. Ni watu ambao hufikiria mara mbili mbili katika jambo kabla hawajafanya maamuzi. Hii hupelekea kupata maamuzi sahihi katika mambo yao. Kwa hivyo hupenda sana kufikiri kabla ya kuamua. Watu wa nyota hii wanapenda kuwa mbele katika mambo, yani mambo mengi hawapendi kujiwekaweka nyuma. Kitokea msiba, yeye atatangulia, atafanya lile. Mara nyingine hata mambo hajaambiwa, lakini yeye atafanya. Ndiyo maumbile yao, ndiyo nyota yao. Wanapenda kufanya mambo kuwa mbele mbele katika mambo, vimbele mbele. Watu hawa katika mambo mengi sana. Hata ukienda nao sehemu yoyote utakuta kashatangulia, kashalifanya jambo. Yani hawezi kwamba afike mahala kuna jambo linatakiwa kufanywa yeye akaacha kulifanya. Nimekwambia ni watu wa vitendo zaidi. Kwa hivyo wanapenda kutangulia mbele katika mambo mengi. Watu wa nyota hii wana matamanio makali kihisia ya mapenzi. Matamanio yao wanatamani sana, wanatamani sana na wanahisia kali sana za kimapenzi. Wanatamaa sana katika mapenzi na wanatamani sana katika hisia za kimapenzi. Watu wa nyota hii wanapenda sana kucheka. Ni watu ambao anytime there is smiling, wana smile, kuna smile tu katika nyuso zao. Kila muda ukiwatazama wanapenda kucheka. Tena sio kucheka kwa kusmile, kucheka hasa kwa kuvunja mbavu. Wanapenda vicheko vile, wanapenda ukimwambia kitu anacheka kabisa, anafurahi. Akicheka vile huwa hawacheki kinafiki, wanachekea ndani ya nyoyo zao. Wanapenda kucheka sana watu wa nyota hii. Muda mwingi wao ni watu wa kufurahi furahi, wanapenda kufurahi. Lakini weakness yao watu wa nyota hii ni wepesi kukasirika, huchukia haraka mno. Yaani kukasirika ni mara moja, ukimgusa tu katika jambo fulani haraka kukasirika, lakini wanapenda kucheka sana. Dhahiri eh? Nyota ya punda hiyo ya mwezi tarehe 20 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4. Nimesema na mimi leo nimo, kwa vijembe hivi vinanihusu leo. Watu wa nyota hii wanajitambua sana, lakini ni wachache wa bahati. Wakifanya jambo huwa hawaonekani. Bahati mbaya walionayo, watafanya wema waufanyao, hawatambuliki wala hawathaminiwi katika ule wema. Wanajitambua wao wenyewe, wanajitambua sana, ndio maana wako tayari kufanya jambo lolote zuri, lakini bahati mbaya walionayo hawathaminiwi katika wema wanaoufanya, hawaonekani. Yaani wakiweko watu 10 wanatakiwa kufanya jambo kwa pamoja, wao watafanya kwa juhudi kubwa sana na kwa utambuzi mkubwa na watafanikisha 100%, lakini baadaye hawaonekani wala hawatajiki katika yale mambo yaliyotajwa. Nyota yao ndo iko hivyo eh. Watu wa nyota hii wana karama na utukufu mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanazo karama. Wengi watu wa nyota hii wanakuwa ni matabibu, wanazo karama. Watu wa nyota hii wana karama na utukufu mkubwa sana. Wanapenda kufanya mambo ya kheri. Watu wa nyota hii wanapenda kufanya mambo ya kheri, lakini watu wa nyota hii wakitafsiri jambo linakuwa mara nyingi jambo sahihi. Wanapotafsiri wanapenda kufanya mambo ya kheri. Mambo yao hunyooka ghafla na huzimika ghafla. Yanaweza kutokea mambo pop from nowhere, limekuwa hata kutegemea, limekuwa tu from nowhere, na jambo likizima linaweza likazima ka ghafla from nowhere.
Watu wa nyota hii hupata na hasadi sana. Hupatwa na hasadi sana. Mtu kidogo anawahusudu na hasadi wakipigwa kidogo inawaingia. Mara nyingi hasadi zikiguswa kidogo tu kwenye miili yao zinaingia. Na hupata tatizo la kutengwa na watu. Yaani wale watu wanaowasaidia mara nyingi ndio watu wanaojitenga nao. Yaani wewe mwenye nyota hii ukiwa unamsaidia mtu, believe or not, kuna siku huyo mtu atajitenga na wewe, atakukataa. Yaani utamsaidia utakavyomsaidia, utamtoa ulikomtoa, end of the day yule mtu atakutenga. Yaani watu wengi wanapata mafanikio kupitia watu wa nyota hii, lakini wengi wanawatenga. Jamani, siongezi kitu, sipunguzi kitu, ndivyo ilivyo. Haya, watu wa nyota hii kama ni wanaume wako tayari kuwatii wake zao kwa namna yoyote ile. Kama ni wanawake wako tayari kuwatii waume zao kwa namna yoyote ile. Mwisho wa siku huonekana kama wamerogwa na waume zao au kama wamerogwa na wake zao, kama wamepigwa malimbwata, lakini nyota yao inapenda kutii wenzi wao, wapenzi wao. Ni watiifu, kwa kifupi tunasema ni watiifu kwa wapenzi wao, watu wa nyota hii ya punda. Watu wa nyota hii ya punda huwa ni watu wenye kuhamahama na kutembea tembea sana. Huwa hawapendi kutulia sehemu moja. Ni watu wenye kuhamahama, ila wanatahadharishwa sana watu wa nyota hii kuchunga ndimi zao. Mara nyingi wakimwapiza mtu linatokea kweli. Wachunge ndimi zao, wachunge maneno yao, wasipende kuwapiza aidha watoto wao, rafiki zao, jamaa zao, wasiwaapize kwamba wewe utaona kwamba we mtoto lana, wewe mtoto ili toto si pumbavu, si toto la nani. Usiseme hayo maneno kuambia watoto wako wala rafiki zako wa karibu, kwa sababu ndimi zao ni hatari mno. Watu wa nyota hii wanashauriwa wachunge ndimi zao kuwapiza apiza. Watu wa nyota hii wana utambuzi wa haraka wa kuwaona maadui zao kwa dhahiri na kwa siri. Yaani kabla hawajafanya dua wala hawajaingia katika jambo lolote, watu wa nyota hii nyota zao zenyewe zina uwezo wa kutambua maadui zao waliojificha kwa siri za kichawi na maadui zao waliokuwa waziwazi. Watu wa nyota hii wana uwezo mkubwa sana wa kuwaona maadui zao. Watu wa nyota hii pia katika tabia zao nyingine ni wasuluhishaji wa mambo, ni watu ambao wanaleta suluhu nzuri. Faraja zaidi niliyoiona hii niliyoipenda na binafsi imeshanitokea sana, kwamba watu wa nyota hii wakiwaunganisha watu hawawezi kukosana. Shekhe hapa akaeleza akasema, wakiwaozesha watu, yani huyu akikushika mkono akiwa ndio shekhe wako aliyekupigisha goti, akikuozesha yeye akisema fulani bin fulani, sema nimekubali kumuoa fulani bin fulani binti fulani, akikuozesha, watu hawa ni tabu sana kutengana, wale walioozeshwa na watu wa nyota hii. Au wakitamkiwa neno la baraka kwamba mtaungana, basi watu hao ni nadra sana kuwatenganisha. Jamani, si mimi nasoma alivyoandikwa, sijui akasema nyota yake anajipendelea hii, ndivyo alivyoandikwa na ndio niyasomayo kama ninavyosoma nyota zingine. Watu wa nyota hii hupenda kutumia nguvu nyingi, nimeshaeleza. Majasiri, waaminifu, wanapenda kuwa huru, kujitegemea, matakwa yao ni vitendo, nimeeleza. Nimeeleza yote. Okay, mbona inanirudisha nyuma tena? Wapi huku tunakwenda hapa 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 hapa. Bado nipo kwenye tabia zao. Watu wa nyota hii wana vipaji. Vipaji vyao ni vya hisia, wana hisia nyingi sana. Mtu wa nyota hii unaweza ukamweleza jambo lako akalitengenezea hisia na akakwambia kama lilivyo hisia alivyoipata. Watu wa nyota hii ni rahisi kwao kutafsiri jambo lolote, kama nilivyoeleza, jambo lolote linalokuja mbele yao wao ni rahisi kulitafsiri na kuliweka sawa. Watu wa nyota hii wanaweza kwa urahisi kutafsiri ndoto. Watu wa nyota hii wanatafsiri ndoto kirahisi sana. Vile vile wana kipaji cha kusikia sauti ndani ya kichwa, Kuhisi jambo linalotokea na likawa latokea kweli. Yaani watu wa nyota hii mara nyingi ni watu ambao anaweza akakaa akasema kama kuna kitu fulani kinataka kutokea, yani kuna kitu kikaja kwenye hisia zake na kweli kitu hicho kikaja kutokea nje na ndoto, yani akakiwaza kitu alafu kile kitu kikaja kikatokea kweli. Watu wa nyota ya punda. Watu wa nyota hii wanashauriwa wanapoamka asubuhi, katika tabia zao nyingine wanazoshauriwa wakiamka asubuhi, jambo la kwanza linalokujia kichwani mwako pale ulipokuwa umeamka, kile kitu kinachokutuma kufanya wakati umeamka asubuhi, kifanye ndani ya dakika 20 kabla hazijapita dakika 20 baada ya kuamka. Yani aidha umeswali, umemaliza kuswali, kuna jambo limekuganda, dakika 20 mbele hakikisha hilo jambo umelifanya, litakuwa na mambo makubwa na ndio ufunuo wa kupata taarifa zako zote unazozihitaji. Watu wa nyota hii wana uwezo mkubwa wa kujielezea. Yaani usisimame mahakamani na mtu huyu, usisimame kwenye kesi na mtu huyu akawa anajielezea. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kujielezea na kueleweka. Na hasa hasa watu wa nyota hii pale wanapokuwa wanataka kulitenda jambo lao, wanalitetea jambo lao, ni mahodari sana wa kujielezea na kueleweka wanapokuwa wanalitetea jambo lao. Nimesema wanashauriwa wawe na subira, wasipokuwa na subira wanapata matatizo makubwa sana. Lakini bahati mbaya kwamba watu wa nyota hii pamoja na kuwa wanapenda mambo ya vitendo, wanapenda kufanya mambo ya matokeo, lakini mambo yao mengi mpaka wasukumwe sukumwe, mambo mengi sana mpaka wasukumwe sukumwe, ndo mambo huwa yanakwenda kufanyika. Ukipanga naye jambo, msukume sukume, mbusti busti, ndo jambo litaenda. Ni watu ambao mpaka wakumbushwe kumbushwe, bana kuna hiki kuna hiki kuna hiki, wasukumwe sukumwe, ndo wanafanya mambo kwa haraka haraka. Watu wa nyota hii ni viongozi, wana sifa ya uongozi katika tabia zao, ambao hawaoni tabu kuchukua majukumu yao, kufanya majukumu yao yanayowahusu. Watu wa nyota hii ni mahala pake, wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Watu wa nyota hii huwa wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Weakness zao wanajiona wanajua sana, yani wanajifanya wanajua kila kitu. Yani katika tatizo fai mtu kuishi kuona wewe unajifanya unajua kila kitu. Watu wa nyota hii hawana kitu wasichokijua wao. Ukiufanya masiara, ukiongea naye hey, iko na anakijua. Iko yeye nafahamu. Yani ni watu ambao wanajifanya wanajua mambo mengi sana. Sikwambii wanajua kila kitu, lakini nyota hapa inaeleza wanajifanya wanajua sana, yani wajuaji sana, wanajiona. Ni watu wa kujisikia sikia sana, wanajiona na ni watu wa kujisikia sikia sana hawa. Lakini watu wa nyota hii wanapoingia kwenye mapenzi ni watu wenye mapenzi moto moto, kwa maana wanajua mapenzi. Ya salam. Leo wanajua mapenzi. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi. Yaani usije ukamshauri mtu katika mambo ya kimapenzi, hataki kabisa kusikiliza ushauri wa mambo ya mapenzi, mahusiano. Lakini mapenzi wanayajua mashallah. Tena wana mapenzi, hapa sijalisema tena neno moja nimelificha. Ushekha aloandika anasema wana mapenzi moto moto, yani mapenzi yao ni moto moto na wanayajua hasa. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo nusunusu. Wao wanataka jambo liende straight, hawataki mambo ya nusunusu. Nitafanya hivi baadaye nitafanya hivi. Wao wanapenda mambo ya nyoke. Ni watu wenye kutegemea mambo mazuri wakati wote. Yani ni watu ambao wanajiandaa kupokea mazuri tu. Katika weakness yao hawapendi kusikiza vitu vibaya, vitu vya kuwakera, vitu vya kuwatoa kwenye reli. Wanapenda kusikiza mambo mazuri mazuri, hawawezi kupokea mambo mabaya. Watu wa nyota hii pia hawapendi kushindwa, yani hawakubali kushindwa. Jambo lolote ukianza nao hawakubali kushindwa, wanapenda kushinda katika kila idara, hawakubali kushindwa.
Watu wa nyota hii wanapenda kushinda. Bahati mbaya nyingine, watu wa nyota hii wanajiingizaga kwenye mapenzi bila ya kufikiria. Yaani wanapenda kujiingiza kwenye mapenzi bila ya kufikiria. Yaani hawazi mara mbili mbili. Akiona hapa mimi natakiwa kuingia, anaingia. Kwenye swala la mapenzi hawazi mara mbili mbili. Huwa wanaingia tu kichwa kichwa. Wanavutwa kirahisi sana kwenye mapenzi. Yaani mtu akitaka kuwatega kwenye masuala ya mahusiano, watu wa nyota hii wa kike na wa kiume wanavutiwa haraka sana. Kuna mambo madogo madogo ukiyafanya unawavuta haraka sana. Yaani kama unamtaka labda mwanaume anataka kumwoa mwanamke wa nyota hii, basi wao wanavutwa haraka haraka kwenye mapenzi, wanaingia haraka sana, wanavutwa vutwa kiwepesi kwenye mapenzi. Na wana mihemko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu kwenye mapenzi. Wana mihemko ile ya ghafla, ni tayari mara moja ya mapenzi. Huyu akikwambia nakupenda, usiseme, usidhani kwamba anakutania. Mara nyingi wanaingia ghafla sana watu wa namna hii kwenye mapenzi. Wakati wengine, kwa sababu hii ya kuingia ovyo ovyo kwenye mapenzi inafanya waonekane wapumbavu na wapuuzi. Inafanya waonekane wapuuzi kwa sababu ni kidogo tu washaingia kwenye mapenzi, inawafanya waonekane wapuuzi. Inafanya waonekane wapuuzi. Mshachambua sana tabia zao, tuache. So mnataka tabia zao nyingi. Haya, Nani wa kushirikiana naye? Watu wa nyota hii wanashauriwa kushirikiana na nani? Hapa nataka nipaeleze vizuri, munisikilize. Watu wa kushirikiana nao. Watu wa nyota hii, watu wanaoelewana nao katika mambo ya makawaida, mawasiliano, wanaelewana sana na watu wa nyota ya Simba na Mshale. Watu wa nyota ya Simba na Mshale wanaelewana sana. Watu wa nyota hii, watu ambao hawaelewani nao ni watu wa nyota ya Kaa, Mizani na Mbuzi. Kaa, Mizani na Mbuzi. Kaa, Mizani na Mbuzi hawaelewani nao. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya Mbuzi. Pamoja na kuwa haelewani naye, lakini nyota ya Mbuzi ni nyota ambayo itamtoa kikazi. Nyota inayomsaidia kipesa, kupata pesa, ni nyota ya Ng'ombe. Mtu wa nyota ya Ng'ombe akikuahidi pesa atakupa kweli, akikuahidi kukujengea atakujengea, akikuahidi hivi atakufanyia katika mambo ya pesa. Jamani, tunaenda sawa. Haya. Rangi zao nishazieleza. Nani wa kushirikiana naye ndo tulipo hapo. Aha. Haya, watu gani ambao hafai kushirikiana nao? Nimeshawaeleza watu wa nyota gani ambao hafai kushirikiana nao. Haya, watu wanasema si uendelee. Haya, magonjwa yao watu wa nyota hii, maradhi yao, mara nyingi wanakuwa na maradhi gani? Tuyasikilize maradhi yao wanayoumwaumwa sana watu wa nyota hii. Maradhi yao, watu hawa husumbuliwa sana na maradhi ya kichwa na viganja vya mikono, kuchomwa chomwa na ganzi kwenye viganja vya mikono, na kichwa kinauma mara kwa mara. Hasa huwa ukiumwa na vichwa na viganja vya mikono mara kwa mara, hasa akibeba kitu ama akifua. Mara nyingi akibeba kitu au akiwa anafua, basi anasikia maumivu sana na kushindwa kustahimili. Lakini pia akipatwa na usingizi, Mara nyingi hujikuta katika uchovu ambao hakuutumikia. Wakilala wanalala usingizi mzito, na wakiamka huwa wakiamka na uchovu. Ndio maradhi yao. Mara nyingi maradhi ya kichwa, mara nyingi maradhi ya viganja vya mikono vinakuwa vinasumbua sana, na hasa wanapobeba vitu vizito ama wanapokuwa wamefanya kazi za kufua, na wakilala wanakuwa na usingizi uliokuwa na uchovu mwingi ambao hawakuutumikia. Sababu ya kuwa na maradhi hayo ni kwamba mara nyingi wanapochezea maji, watu hao wajiepushe kuchezea maji. Wanapochezea maji, huenda mtu huyu kukaakaa sana kwenye maji na kupigwa na mvua ndo kutasababisha maradhi yake. Akipigwa na mvua, akichezea maji, na hasa maji ya baridi, akichezea maji ya baridi, mtu huyu anapatwa na hayo maradhi ambayo tunayasema. Kwa hivyo kama upo kwenye nyota hii alafu unaumwa sana, hebu jitenge kutumia maji ya baridi, aidha kunywa maji ya baridi au kuchezea maji ya baridi. Huwa ni vitu vinavyomletea maradhi mara kwa mara. Maradhi yasiyojulikana huwa yanamtokezea ghafla na anaumwa ghafla kwa sababu ya kuchezea maji ama kubeba vitu vizito ama kuchezea kunywa ama kuchezea maji baridi. Kwa hivyo wanashauriwa watumie kukoga maji ya moto, kunywa maji ya vuguvugu, na vile vile wasichezee sana maji ya mvua. Ni hatari kwa afya zao watu wa nyota hii ya punda. Wanashauriwa, nilisahau kitu hapo, wanashauriwa katika yale maisha yao ya kuhamahama wawe makini, watapoteza vitu vyao vya thamani katika kule kuhamahama. Kuna kitu cha thamani kitapotea kwa kuhamahama kwako huku na kule. Kwa hivyo muwe makini katika kuhama kwenu. Mlango wake wa kupata mali, mtu huyu anaonekana atapata halali na atapata mali za halali na kutajirika. Mara nyingi hawa wanakuwa matajiri, wanakuwa na pesa, wanapata mali za halali na watatajirika, na hupata majengo mbalimbali, yani wana nyumba mbili tatu, na atatoa sana, yani mtoaji, watoaji sana wa sadaka na kusaidia watu. Lakini katika kutoa kwake, bahati mbaya wanaoipata, kila kitu kina faida na hasara. Bahati mbaya wanaoipata hawapewi shukurani, hawashukuriwi katika vile wanavyovitoa. Watatoa kuwasaidia watu, lakini wanaowapa wengi wanakuwa hawana shukurani. Ndiyo nyota yake ilivyo. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kusaidia, lakini watu hawatambui msaada wake kama tulivyoeleza. Kwa ni watu ambao maisha yao yako vizuri, watapata mali, watapata majumba, watatajirika. Hawa watu katika mlango wao wa mali watatajirika, lakini wanapotoa msaada wategemee kupatwa na maudhi. Ni kama punda, si unajua shukurani ya punda mateke. Kama vile punda alivyowashukuru mtu, basi na wao hawashukuriwi. Sasa wao katika kutoa msaada hawashukuriwi na mtu. Kwa upande wa ndugu, maelewano na ndugu zao, watakuwa na ndugu wengi sana. Furaha itakuwepo kwa ndugu zao pindipo wao wanapowafanyia jambo, lakini kinyume na hapo hawatopata furaha kutoka kwa ndugu zao, lakini wanapenda kushirikiana na ndugu. Watu hao wanapenda kushirikiana na ndugu, na wao ndio hupeleka furaha kwa ndugu zao, lakini ndugu zao hawataki kurudisha furaha kwao. Huo ndo mlango wa ndugu. Mlango wa watoto, watu wa nyota hii wana baraka ya kupata watoto wengi wa kike na wa kiume, wanapata mchanganyiko wa watoto wao wa kike na wa kiume. Mlango wa nguvu zao, inabidi zaidi yashirikiane na watu wakubwa wa nyota ya mshale. Ukiambatana na watu hawa au wakawa wafanyakazi wako, basi mambo yatakwenda. Ukiwa na watu hawa wa mshale kufanya nao kazi, wafanyakazi wako wakiwa na nyota ya mshale, basi mambo yako yatakwenda vizuri. Pete yao wanaotakiwa kuvaa, unatakiwa upate pete yenye kito cha chekundu kama hii yangu hapa nyekundu, mnaiona hiyo eh? Inabidi zaidi apate pete yenye kito chekundu au pete yenye kito cha rangi ya bluu bahari au rangi ya njano. Nyekundu, bluu bahari au rangi ya njano ndo pete zao wanatakiwa wavae, ziwe za shaba au ziwe za chochote. Mafusho yao wanaotakiwa kuyatumia watu wa nyota ya punda. Tuende kwenye mafusho. Fusho yako wapi? Mafusho.
Mafusho yao watu wa nyota hii ya punda wanatakiwa watumie mafusho ya kisti. Ile kisti, kuna dawa fulani inaitwa kisti, mafusho yake ndo wapende kuyatumia. Siku zao za kuvaa pete zao na mafusho haya ni siku ya Jumanne saa 1 asubuhi au saa 7 mchana, saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili Jumanne, au saa 7 kamili mchana mpaka saa 8 kamili mchana. Hapa katikati akipenda atumie awe mafusho na awe anafanya dua maalum. Dua yao watu hawa, jina tukufu ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbari, walitumie sana jina hilo, litaleta faraja kubwa kwao. Umeeleweka. Vyakula vyao, watu wa punda wanashauriwa kula vyakula vyao vikuu ambavyo vitawaletea bahati na afya njema. Wao wanapenda mananasi, yani juisi ya nanasi yenyewe, viungo vya pilipili, yani wao wanapenda kula pilipili, Wahindi hawa, au vitunguu. Vitunguu wao wanapenda sana kula vitunguu na nyama ya mbuzi. Wao wanapenda sana kula nyama ya mbuzi. Watu hawa vyakula vyao vikubwa ni hivyo: vitunguu, pilipili, nyama ya mbuzi, mananasi na viungo vya pilipili vile vyote wao wanapenda sana kutumia, ni mazuri sana kwao. Magonjwa yao mengine watu wa punda ni kuumwa na kichwa, kuumwa ubongo, kusikia kwenye ubongo kama kuna tatizo, macho yanakuwa yana shida, mifupa kwa ndani wanaumia mifupa, na uso na fuvu la kichwa. Uso anaweza akaamka tu siku akakuta uso umevimba umejaa, ama akajikuta siku uso wake unamtonesha, mifupa kwa ndani inakuwa inauma, ubongo wake unakuwa unauma wakati mwingine, na macho. Haya ni katika maradhi mengine ya ziada wanaumwa sana watu hawa wa nyota ya punda waliozaliwa tarehe 20 Machi mpaka tarehe 20 Aprili. Nafikiri nitakuwa nimewatendea haki. Nimemaliza mimi kuwaelezea watu hawa, na tumeshawaona na tushajua mpaka tabia zao na mambo yao. Uradi wao ni ya Jabari, watumie sana. Ama sura wanaotakiwa kuitumia Yasini, Idha Waqiya na Tabaraka ni sura nzuri sana kwao, wakiwa wanapenda kuzitumia hasa baada ya salati alfajiri, wapende sana kuzitumia hizo, Allah atawafanyia wepesi. Mimi leo nimemaliza, nimesema jamani, sitaki kukaa sana online nikamaliza sana bando zenu. Sasa nakwenda kusoma message zenu muulizo andika kama comment hapa. Nimeanza na Lasno, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani Sheikh Abal and crew? Nakwambia hali zetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea salama kabisa katika mambo yetu inshallah. Tunasoma sasa message za watu walizotuma, na hizi ni comment zenu. Unaweza ukauliza swali hapo nikalisoma na kulipitia na kulifanyia kazi vile vile. Kwa hivyo Lasno ameanza kutusalimia nasi tumeshamjibu. Aha. Sada binti Abdullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Sheikh. Nikwambie wa alaiki salam warahmatullahi wabarakatuh ya Sada binti Abdullah, uhali gani? Ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Nura Saidi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh, jazakallahu khaira, Allah akubariki, allahumma amin. Fatma Wakati, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh, nikwambie wa alaikum salam bi Fatma, tuko pamoja sana. Habari za Dar es Salaam, naamini uko vizuri. Baadaye tunaweza tukazungumza inshallah kupitia simu. Yahya Uthmani, assalamu alaikum, nimwambie wa alaikum salam. Rajabu Michael Sheikh, assalamu alaikum, nimwambie wa alaikum salam. Zanabu Abdurrahim, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Zanabu Uthmani, wa alaikum salam Sheikh, leo kazi ninayo, acha niendelee kusikiliza inshallah. Najua huu ndio mwezi wako na umepata vidonge vyako na umejijua we ni nani na weakness zako ziko vipi. Acha kujifanya unajua sana mambo. Najua huu ni mwezi wako wewe uliozaliwa na kufahamu vizuri sana Zainab Uthman. Kwa acha kujifanya unajua sana Mambo ndimi yako utumie vizuri kama tulivyoeleza, mambo yatakuwa mazuri. Rajabu Michael, kwenye nyota ya ndoo hujataja watu wenye majina ya herufi gani pia inawahusu. Nyota ya jana hiyo ya ndoo tulisema, nadhani nilisema ni L, herufi L kama hivi, kama sikosei. Rajabu Michael, na ya punda pia ni watu wenye herufi gani? Nimesema AMY. Watu wa punda ni AMY, nimesema. Mustafa Mansuri Chap, assalamu alaikum, tuko pamoja. Mwijaka Swaleh Sheikh, assalamu alaikum. Nilimuuliza kuhusu yule bwana kule Kenya, nitampata kwa ajili ya dawa? Utampata kwa ajili ya dawa na nitakupa namba zake. Nifuate inbox kwa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Bahati Huseni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikwambia wa alaikum salam. Mwajuma Ramadhani, assalamu alaikum Sheikh Abal, Allah akupe umri mrefu tena wenye kheri, na wewe uzidi kutupa darsa zaidi na zaidi. Allahumma amin, Allahumma amin, Allah amin. Zainab Uthmani, kweli kabisa tuko hivyo, mimi najua lazima uwe hivyo. Fatuma Wakati ameshangaa. Ali Ali, assalamu alaikum mwalimu. Alaikum salam. Bahati Huseni, hapo kwa hasira sisemi kitu, ndio mahala pako, ndio hivyo, hasira za ghafla. Faruki Abdul Karim, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gaude Masaule, assalamu alaikum shekhe, kwema, nimechelewa mie, pole sana. Mwajuma Ramadhani, Allah akulinde na kila shari zilizo baharini na nchi kavu. Allah akulinde na mahasidi wote wanaokukwamisha juhudi zako. Wallahi dua hizi wanazipenda nazifurahia sana wallahi, sana sana. Sandra Chumaka, umecheka umefurahi mpaka machozi yanakutoka hapa. Sasa sijui umefurahi kujua nyota yangu au sijui umefurahia nini, mimi sijui. Fatnur 69, asalamu alaikum, utanisamehe kuleta hii mada hapa, lakini nimejaribu kuiangalia ndoto hii kulingana na Suratul Mulki, lakini nimeshindwa kupata tafsiri na kuomba unisaidie tafadhali. Haya, utaniambia ndoto hiyo umeiota lini ili nikusaidie. Fatma Wakati, mambo gani hayo? Ndo hayo hayo Fatma enzio tunaburudika nayo huku. Bahati Huseni, kama zikaliko endelea shekhe, tabia zimeisha bwana, ndo hizo hizo. Fatma Fatnur 69, mke aliota amekosana na mume wake, alafu mume akamtolea mke begi lake la nguo nje. Baada ya hapo ndoto ikaruka kidogo na mke akajiona amepata nafasi fulani ya kitajiri, alafu mume wake anamuomba warudiane. Inabidi nicheke sana. Hivi kwa mfano ndo kwenye uhalisia, hebu tuachane na ndoto, hebu tujadili wadau hapa. Tumepata mada kidogo hapa Abul Qasim Online TV. Kwa mfano sasa, mume, tunaanza kwa mume kakunyanyasa sana kwa sababu huna kitu, mpaka akakufukuza akakutolea begi lako. Baadaye ukaenda ukapata kitu, anarudi anataka mrudiane, na sababu ni hicho kitu ulichonacho. Vipi hapo? Vipi utakubali kumrejea ama ndo kila mtu apambane na hali yake? Tujadili kidogo hapo, toeni comment kidogo. Hii ni ndoto iliyoelezwa hapa, lakini nimeona niichukue kwenye uhalisia. Au wewe mwanaume, mke kakunyanyasa sana wakati huna kitu, maneno mabaya mabaya, umepata kitu na unajua kabisa huyu anarudi kwa sababu ya kitu nilicho nacho, utamkubali au utamkataa? Shusha comment yako hapo, twende sawa. Haya, hii ndoto utaniambia umeota lini, mwezi ngapi? Kama uliangalia kwenye Suratul Mulki, maana yake utakuwa unajua mwezi ngapi, alafu nitakwambia nini maana yake, nitakueleza inshallah. Unifuate inbox, nitakueleza. Aisha Abbas, wakati nasubiri komenti zenu, andika tu comment bwana, mimi nitakubali au apambane na hali yake, kila mtu haki ya Mungu, haya maisha haya. Haya, nitasoma comment, nitakuja kutirika nizione. Aisha Abbas, aha, shekhe mwanangu au ndugu wakipata kheri kadhi ni wewe, wakipata kheri kadhi ni wewe, yani kuoana sio? Haina neno, lakini mtu yoyote aliozaliwa mwezi kama huu, mtu yoyote aliozaliwa mwezi kama huu waweza kumpatia hiyo, kama anajua akaozeshe, ni kheri kubwa. Mustafa Mansuri Chap, kuifufua nyota iliyokufa. Tumesema ukipata zile nyota tatu Ukizipata zile zinaweza zikaweka mambo vizuri. Zena Ali, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bahati Huseni, shukran sana sana kwa somo la leo, Allah akupe afya njema inshallah. Tuko pamoja, tuko kwenye tunasema tunasemaje ile walikuwa wanaita ITV, walikuwa na kipindi chao kimoja, wanasemaje swali nini wanaita changamoto, si swali gani lile walikuwa wanauliza. Kipima joto cha leo, kipima joto cha leo, umeishi na mwenzako mkiwa ni mafukara, akakunyanyasa sana na akakufukuza akakutenga kwa sababu ya huna kitu. Baadaye Mungu anakupa kitu na yeye anasikia kwa watu Mungu akupa kitu, anataka kurudi mrudiane. Je, utakubali? Kipima joto cha leo, shusha komenti yako hapo tucheke wote. Haya. Rukaya Abdallah, pona hujataja kazi wanazotakiwa. Oh, nimeghafirika. Okay. Samani, nataka nitaje kazi. Samani, wakati unaendelea kutoa komenti zako, nataka nitaje kazi za hawa watu wa nyota ya punda. Maona ndo uzuri huo wa kufuatilia, mko makini mashallah, nimewapenda sana, mko makini, mnajua karta kaida yetu ya nyota zetu zinakwenda hapa, zinataja na kitu hiki. Leo kwa nini hawa hawana kazi? Kazi zao watu hawa, kazi zao watu hawa wa nyota ya punda ambazo wanashauriwa kuzifanya wote, wanawake na wanaume waliozaliwa katika nyota hii wana kipaji cha asili cha uongozi, wanatakiwa kufanya kazi za uongozi. Wafanye kazi za jeshini, yani wao wanajeshi, kazi za uokoaji, aidha kwenye zimamoto au baharini au first aid yoyote. Wafanye kazi za kuokoa watu, ndo kama vile sisi wengine tunafanya kazi ya kuokoa watu na majini na mashetani na uchawi, ndo hizo uokoaji wenyewe. Wafanye michezo, wakiingia kwenye michezo wanapata natija nzuri, wanafanikiwa. Wafanye kazi ya kuuza, yani wauze aidha duka au chochote. Ningekwambia ni watu ambao hawapendi kutegemewa, wanapenda kujitegemea. Wafanye kazi za upasuaji. Upasuaji maana yake kupasua binadamu, aidha operation maana yake madokta, au kupasua miti, kupasua chochote, lakini kazi ya upasuaji. Au wafanye kazi ya ualimu, kufundisha, ndio kazi zao hizo wanataka kufanya. Au wafanye kazi ya uhasibu, kwa maana mambo yanahusiana na mambo ya fedha. Au wafanye biashara za kubadilisha fedha, ni kwao nzuri. Au wafanye biashara za kuuza vifaa vya michezo, kazi zao itakuwa nzuri. Au wafanye biashara za vifaa vya shule, kwa maana maduka stationery. Au wauze madawa aidha asili, au wauze madawa ya pharmacy. Wallahi wa billahi, si tu kwamba nipo kwenye nyota hii, lakini haya ndio yaliyoandikwa na wanachuoni, na utaona tunavyopita katika hizi tabia. Unaona, ikiwa nyota yako iko vizuri utapita humo humo, lakini ukijiona upiti humo, nyota yako imetajwa na upiti humo, manake tayari umevurugwa. Sikutaja kazi zao, sikutaja hata mawazo ya mavazi yao pia, nakumbuka sikutaja mavazi ya watu wa nyota hii, sikutaja, nitayataja. Mavazi yao yanatakiwa yawe ya mitindo mikali na tofauti, yenye kuchangamsha na kusisimua, ya rangi nyekundu kama tulivyoieleza hapo. Vitambaa vyao viwe vya sufi, fulana na vitambaa vilivyo, wao wanapenda kuvaa fulana, yani ma-t-shirt na vitambaa vilivyonakshiwa kwa nyuzi za rangi rangi ya chuma na rangi nyingine. Wasikose kuvaa kofia. Umeona? Sio mimi jamani, umeona hizo, mimi mwenyewe najiona. Wasikose kuvaa kofia kwa wanaume. Wanawake wapendelee sana kuvaa ushungi, na wanapovaa nguo zao ndani wavae suruali. Wanawake ndani wapende kuvalia suruali, ndani ya baibui au ndani ya dera wapende kuvaa suruali kwa ndani. Hayo ndiyo mavazi yao. Inshallah, naendelea kusoma comment zenu, nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo usituone kila wakati tunapenda kofia kofia hizi ukadhani kwamba huyu naye makofia makofia yana maana, na ukivaa unavutia. Naendelea kusoma comment zenu. Niliishia hapa kwa Ruqayya Abdallah, poa, mbona hujataja kazi zao wanazotakiwa? Nimeshataja sasa tayari. Thureya Ali Yusuf, assalamu alaikum. Wa salam. Shamsuddin 24, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abul Qasim, naweza jua nyota yangu ni aje? Ni mwezi wako ukishaujua ndio utajua nyota yako ikoje. James Kongo, assalamu alaikum Sheikh, Mungu akujalie atujalie sote, Allahumma amin. Ruqayya Abdallah, Sheikh, mbona hujataja kazi zao wanazotakiwa kufanya? Nilisahau, lakini nimeshazitaja na nitazirudia kwa msisitizo. Kazi zao wanatakiwa kufanya, wanatakiwa wafanye kazi ya uongozi, wawe viongozi. Wanatakiwa wawe wafanye kazi za jeshini, yani wakiwa wanajeshi. Wanatakiwa kufanya kazi za uokoaji wa namna yoyote ile, kuwaokoa watu na mabalaa, kwa mfano kuwasomea dua, kuwatoa kwenye nuksi, kuwaokoa watu kwamba mzima moto ama baharini, first aid aina yoyote. Wafanye kazi za michezo, yani kucheza mpira na michezo mingine. Wawe ni wauzaji, yani wafanye kazi za kuuza, wafanye kazi za upasuaji, aidha upasuaji kama hivyo daktari mpasuaji ama wapasuaji miti na vitu kama hivyo. Wafanye kazi ya ualimu au wafanye kazi ya masuala ya kifedha, wafanye biashara, yani mambo uhasibu, wafanye biashara ya kubadilisha fedha kwa maana bureau de change, wafanye biashara za kuuza vifaa vya michezo, wafanye biashara za vifaa vya shule yani stationaries, na maduka ya madawa, aidha wauze dawa. Watu hao wakikufanyia mambo wanakuwa na baraka sana kwenye vitu hivyo, baraka zinapatikana kubwa kwenye vitu hivyo. Haya. Mustafa Mansuri Chap, bado shekhe, kuna giza, ukija tufanye kitu inshallah, usijali. Zai binti Kijangwa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila mtu apambane na hali yake, tusiane mikosi. Msiane mikosi vipi bwana Zai, wakati mtu mnapendana, pika nipakue, ahani sweet baby, imetokezea mwenzako kateleza, kakushambulia, kakutukana, kakwambia kitu kibaya, basi ikifikia hivyo akarudi, bwana rudi naye, mkubalie bwana. Haya, twende katika swali katika jibu lingine katika kipima joto sasa. Zai yeye anakuambia tusiane mikosi. Haya, Sada Abdalla, hapo sitomkubalia hata chembe. Do, ni hatari. Yani alikunyanyasa, kakuvuruga, alafu amesikia umepata kitu ndo anarudi baby honey. Fatma wakati apambane na hali yake. Hatari sana, wacha we. Haya bwana Abdurrahmani Hasani, assalamu alaikum Sheikh, shukran sana, kweli kabisa Shekhe, hapo kwenye kuisikia sauti kichwani, alhamdulillah, sisemi kitu shekhe, shukran sana kwa somo zuri, tuko pamoja sana. Ruqayya Abdalla, shekhe, kama kuna watu majina yao AM lakini tarehe hizo hizo ndo wameingia humo moja kwa moja. Talhata Suleimani, mimi ninakubali shekhe, mashallah. Talhata anasema atamsamehe tu na maisha yataendelea. Zainab Othmani, yani hili somo la leo nacheka lakini naogopa, umepita mule mule, najua ndio mambo yako hayo hayo. Zena Ali, mwenzangu hivyo hivyo, kisha mie Simba, lakini hapo kwa hasira nashindwa, ndo patamu hapo. Ruqayya Abdallah, sikubali, kila mtu apambane tu. Ruqayya anasema hapa sielewi. Mwajuma Ramadhani, kwa wale ambao pengine hawaelewi nini tunakusudia hapa, tunamaanisha kuna mtu kaeleza ndoto yake ambayo aliota mtu wake kwamba anamtupia mabegi nje, lakini baadaye alivyopata kitu akaomba arudiane. Sasa mimi nimeileta katika uhalisia, nasema je, ikitokezea tena? Siku hizi nitakuwa natengeneza swali la kipima joto. Mwisho wa kipindi tutakuwa na swali la kipima joto, tunaulizana je, ikiwa hivi utafanyaje? Alafu tunapeana fikra. Nitakuwa naangalia maswala ya kipima joto, nitakuwa nayaleta hapa. Tumeanza na hii, katuanzia vizuri sana ndugu yetu huyu. Haya, utafanyaje? Mtu ulikuwa naye unaishi naye katika dhiki, akaona huyu anifai kwa dhiki, aidha mke au mume, akakufukuza ama akakutenga. Aliposikia kwa watu umepata kitu akarudi, je, utampokea? Kipima joto hicho. Haya, Mwajuma Ramadhani, Sheikh Abal, usisahau kumwambia Ukhti Sada au Mariam Temba waniunge grupu la watoto yatima. Wamekusikia na watanikumbusha. Nikimaliza hapa kipindi watanikumbusha niwape namba yako. Namba yako ninayo, Ukhti Sada yuko live nadhani. Atanikumbusha nimpe namba yako ili aweze kukuunga inshallah. Bahati Huseni, kama mimi sirudiani naye kwa sababu hanipendi. Hanipendi mimi, anapenda kitu nilicho nacho. Nikiishiwa atanifukuza tena. Haya bwana. Bahati Huseni, jamani leo nimeguswa haswa. Ndo mambo. Furahia Ali Yusuf, mimi naona kila mmoja apambane na hali yake. Do Abdurrahmani Hassan, kwa kuongezea na kiufupi pia kazi za motomoto zinazohusiana na vyombo vya moto, kupika, saluni, kuchomelea, kuuza na kununua. Yes, exactly. Ni sawa. Zena Ali, nitamkubali lakini nitamkomesha. Yaani unamkubali afu unamtenda, au sio? Unamtengenezea zengwe.
Fatuma, wakati hajanifata mimi kafata mali. Haya, Zainab Othmani, we sina uhakika kama nitaweza hata kumsikiliza, aende tukiroho safi. Hatari sana. Ibrahimu Isa Isa, she vipi sasa wa mwezi wa 8, si bado tunakwenda shekhe, wala usio na wasiwasi. Zakaria Sulemani, mbona wanawake wakipata ubadilika hivi? Mara nyingi kumbe wanawake ndo tabia zao eh. Tumeambiwa hapo, kumbe wanawake mkipata ndo mnakuwa na tabia hizi. Mkiishi na mume akiwa hana kitu, mume anawavumilia, lakini nyinyi mkipata mnaanza kutafuta watu wa taipu zenu na mnaanza kusema wale wanaume sio taipu zenu, kumbe ndo tabia zenu eh? Haya, Ibrahimu Isa Isa, kazi zetu ni zipi? Wa mwezi wa 8 tutafika kesho, tutaangalia tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5 tutaangalia kesho, na mwezi wa 8 inshallah tutakwenda taratibu taratibu. Ehe, Zakaria Suleiman, mbona wanawake wakipata ubadilika hivi? Ibrahimu Isa, kazi zetu ni zipi? Faruk Abdul Karim, dunia hii nitamsamehe tu. Faruki anasema mi bwana namsamehe na maisha yanaendelea. Hicho ndio kipima joto chetu cha leo. Zakaria Suleiman, wakitoka Uarabuni wanaomba talaka. Hii sasa hii kali. Kwa hiyo kumbe mnawaruhusu vizuri, wanakwenda kupiga mzigo Arabuni, wakirudi tu talaka mkononi. Msifanye hivyo bwana. Mmesikia nyinyi wanawake? Mmesikia hapo tumeambiwa mkitoka Arabuni huwa mnaomba talaka. Kwa hivyo msifanye hivyo bwana, msiombe talaka mkitoka Arabuni. Wanawake mmeelewa? Anasema kwamba mkisharudi kutoka Arabuni mnaomba talaka. Lakini na kesi hizo nyingi sana. Zainab Abdurrahim Abdulham, huyu hafai kabisa, maana kafata pesa tu. Haya bwana, nimepata mawazo yenu. Saada Abdallah, msituonee wanawake lo, hayo asilimia kubwa ni wanaume. Mnaanza zero, akipata anaanza ubize. Sasa hii sasa na yenyewe tutaleta mada siku yake, kati ya wanawake na wanaume wanapopata kipato, nani wa mwanzo kumgeuka mwenzie? Tutaleta kipima joto kijacho hicho, nani wa kwanza kumgeuka mwenzake. Tutaona komenti nyingi, alafu unatoa na mifano. Kama una mifano unatoa, tunaiona. So unasema tu wanawake au wanaume, huna hata mfano. Unatoa mfano tunaona. Saad Abdalla, msituonee haya. Arya, da, nimechelewa sana, pole. Bahati Huseni, hiyo nakataa kabisa. Hiyo ya wanawake kwamba wakirudi Arabuni wanakuwa jeuri, unaikataa, sio? Haya bwana, tutakuja kuiwekea na yenyewe mada maalum. Jamani, asanteni sana. MB zenu msevu kuangalia na mambo mengine tena, lakini muangalie mambo ya kheri. Mimi baada ya hili niseme kwamba nawashukuru wote tuliokuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa mada. Nisome hii comment ya mwisho ya Mwajuma hii. Mwajuma Ramadhan anasema naona umependeza mashallah. Sorry ukhti fulani hapo nimemsifia Sheikh kidogo, nisamee bure. Asante bwana, asante kwa kupendeza. Kama nimependeza basi asante, nashukuru. Haya bwana Mwajuma Ramadhani, nimekuelewa. Jamani, mimi nashukuru, asanteni, respect kwenu, nawapenda kwa sababu mnanipenda, mnanifuatilia, mnaniunga mkono, nawapenda na nawajali. Lakini kuna watu najua katika maisha yangu na wakwaza pia, hasa watu ambao wananipigia simu sipokei, watu wana dua zao sijasoma, dawa zao hawajazipata. Hii sikupelekee kunichukia tafadhali, nichukulie tu katika ubinadamu, kazi nyingi, mambo mengi, niko mwenyewe, tunapambana, wenzangu naopambana nao wana kazi zao nyingine, tuna mambo mengi mengine tunafanya ya kwetu wenyewe binafsi ya kidunia, mbali na ya mambo ya kazi. Kwa hivyo kwa namna yote kama nimekukwaza, nichukue fursa hii kukuomba msamaha, niwe radhi, lakini nakupenda. Kwa yote ambayo nimemkwaza, sijamkusudia kumkwaza, anisamehe. Sisi ni binadamu, tuiane radhi. Lakini kama unaona kuna kitu tuliongea mimi na wewe, aidha dua au nini sikufanya, usichoke kunisukuma sukuma. Ndo nyota zetu tena za kusukuma sukuma hizo. Kwa hiyo usichoke kunisukuma sukuma. Alafu upo na dawa ya miti saba ya kifua kwa watoto ipo. Dawa ya miti saba ya kifua kwa watoto ipo. Kwa hivyo tuiane radhi, tusameheane na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Niwaambie ahsantum Wajazakumullahu khaira. Kesho pia ni siku, mwambie rafiki yako kesho tuna tarehe 20 mwezi wa tatu, mwezi wa 4 mpaka tarehe 20, tarehe 21 mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5 tutaanza kesho insha Allahu taala. Kwa hivyo ahsantum wajazakumullahu khaira.